Karibu mtazamaji, tudunde viwanjani. Mgombeaji wa urais wa shirikisho la kandanda la Kenya Hussein Mohamed amekiri kuwa ujenzi wa viwanja vya mpira ni nguzo moja kwa serikali yake iwapo atateuliwa kuwa rais. Hussein alisema haya katika kongamano la mpira mkoa wa Magharibi ambapo washikadau wa mpira wa mkoa huo walizungumzia ukuzaji wa talanta mashinani, wajibikaji wa viongozi kandanda na ujenzi wa viwanja. Kati ya viongozi walioongea ni katibu mkuu wa FKF wa kaunti ya Bungoma Caleb Mwai, ambaye anagombea kura ya kuwa mwanachama wa kamati kuu ya taifa kwa kuwa mwakilishi wa Magharibi. Hussein aliwasihi wadau wa mpira wa Magharibi kumpigia kura.
Hussein, I think we are headed towards the right direction, and I'm happy the way everyone has turned out today.
Kuna kura 10. We have 6 clubs na 4 county chairman ambao watakuwa wanapiga kura pale national office, na waomba na national level, na waomba ya kwamba this time round tuende pamoja kama watu wa Western Region, tuunge Bwana Hussein Mohamed mkono.
We can improve our football is start by building it from the grassroots, and it starts with infrastructure. How do you get investment coming back into football? That investment only comes once there's interest and once there's a good foundation in good governance. Those are the key fundamental things that we must address. Infrastructure is key, but good governance is also equally important.